Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu inaendelea na ujenzi wa VETA kwa kila wilaya ambazo zitasaidia kuwezesha vijana ambao wanahitaji kuendelea na elimu kupitia vyuo vya ufundi nchini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezuru katika mkoa wa Tabora na amekwenda kukagua chuo cha ufundi stadi wilaya ya Uyui ambacho kinajengwa katika eneo la Idete, na alipofika katika eneo hilo aligundua kuwepo kwa matumizi mabaya ya fedha za serikali ikiwemo ujenzi wa nyumba za watumishi yani 2 in 1 ambazo zinagharimu zaidi ya shilingi milioni 100. Hapa Waziri Mkuu anatoa maelekezo kuhusu ujenzi wa nyumba hizo na amewaelekeza kufuata utaratibu ambao umetumiwa na Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika ujenzi wa nyumba katika vituo vya afya pamoja na shule ambazo zinajengwa nchini.
Alafu na nyumba kule wamejenga milioni 74 haijaisha, 2 in 1, wakati kwenye afya tunajenga 3 in 1 milioni 90, lakini elimu wanajenga milioni 54 2 in 1, na nyumba zimesimama vizuri, zina umeme na kila kitu mpaka tiles. Hawa ni nani na Wizara ya Elimu ni nani? Hawa ni nani na wale ni nani? Na mfumo ni wa force account. Hatuwezi kukubaliana na hili jambo. Mmejenga nyumba headmaster huko milioni, nyumba ya kawaida milioni 81. Wizara ya Elimu mnajenga nyumba shilingi ngapi ya walimu, mwalimu mkuu? Wizara mbona ondoka ondoka bwana?
Nipo mkuu.
Mpe uzoefu hao wanatuibia hao, watuambie.
Tunajenga milioni 50.
Milioni 50 hiyo. Nyie mmetumia milioni 84.
Haijaisha.
Haijaisha. Beba hawa. Beba huyo anajenga. Ndio. Huyo anayetoa pesa. Hatuwezi kuwa tunalazimisha mambo namna hii. Hiki chuo hakitaisha hiki kwa utaratibu. Leo mwisho kupandisha viti. Watu wa VETA simamieni hili. Nyinyi mnakubali mnaibiwa na nyinyi mpo. Na wewe ndio unasimamia
Wanaisimamia kutokea makao makuu, ni VETA ndio wanaisimamia actually.
kutoka makao makuu. Kwa nini mfumo wa makao makuu?
Ndio wale wanapeleka invoice na BPQ, hao ndio wanatoa pesa kila kitu.
Mheshimiwa Waziri, hivyo vyuo vya VETA vinajengwa direct kutoka makao makuu.
Ndio.
Hapana,
Bora Ruangwa mmejenga mliachia halmashauri. Kwa nini hapa msiachie halmashauri ikajenga?
Kwa
Na wanajenga nyumba za walimu kwa milioni 20 20.
Wanajenga Tabora. Pesa zinakuja moja kwa moja kwenye chuo cha mkoa. Chuo cha mkoa ndicho ambacho kinafanya administration ya manunuzi na kila kitu.
Ndio.
Na hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu kulikuwa na shida. Sisi tulipofika mwaka jana baada ya uchaguzi mkuu, mimi nilitembelea hapa na nilikuta kuna shida. Na measurement ya kwanza ambayo tulifanya ni kuiondoa ile kamati ya ujenzi. Nilikuta vitu kama hivi vilikuwa vinaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo tuliondoa kamati ya ujenzi, tukamuondoa msimamizi, tukamuondoa na afisa manunuzi, kwa sababu it was total chaos kwenye usimamizi wa mradi huu. Kwa hiyo tatizo hapa lililotokea ni kwenye usimamizi wa mradi.
Mheshimiwa Waziri ulimuondoa safi, lakini bado TAKUKURU tafuta hawa waliojenga hiki chuo. Wanatufanya sisi tushindwe kumaliza chuo na wananchi walioko hapa wanasubiri chuo. Chuo hakitaisha hiki. Tunajenga kwa force account, tunatumia gharama ndogo. Leo nyumba ya 2 in 1 Wizara ya Elimu TAMISEMI tunajenga kwa milioni 54. Wizara ya Afya milioni 90 3 in 1. Hawa wametenga milioni 114, wametumia milioni 74, nyumba haijaisha, alafu ni 2 in 1 tena kadogo. Haiwezekani. Na anavumilia kuwaona wanafanya haya mambo. TAKUKURU pitia hapo chuoni, huyu anayeratibu mradi, wanaosimamia hiki chuo, beba kila mmoja hapa anaingia kwenye makosa haya ya kutuibia fedha hapa waziwazi. Hatuwezi kuwa tunakaa hapa, mkuu wa nchi anahangaika, anatoa maelezo kila siku na anawasihi wa Tanzania tujali pesa hii kwa ajili ya Watanzania, alafu mwingine anafanya mambo anataka. Wewe uliona wapi kibanda hiki milioni 11? Hiki kama tulimweka ndani yule wa TANESCO kule Kyerwa kwa milioni 9, kibanda kama hiki milioni 11 tunampeleka wapi? Tafuta mahali pa kuwapeleka.